Maonyesho ya Nane Nane tayari yamefunguliwa rasmi kwa kanda ya Ziwa Magharibi, ambapo maonyesho hayo yanafanyika katika viwanja vya Nyamhongolo mkoani Mwanza. Mgeni rasmi katika ufunguzi huo alikuwa naibu waziri wa kilimo Bi Mary Mwanjelwa. Katika hotuba yake, mgeni rasmi akawasihi wakulima wasiishie tu kuonyesha bidhaa zao katika maonyesho haya, bali wajitahidi kuona wanapiga hatua. Wakati huo huo, akitumia mwanya huo kuwaasa maafisa kilimo na wataalamu wote wa kilimo kuacha kujifungia ofisini na badala yake waende nje katika maonyesho yanayogusa kazi zao.
Maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima ambazo zinajulikana kwa jina la Nane Nane, leo hii tunafungua, tunazindua, na kilele chake kitakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, na ndio maana tunayaita kwa jina la Nane Nane. Kilimo chetu sio tena kiendelee kuwa cha kujikimu, bali kiendelee na kiweze kuwa ni kilimo cha kibiashara. Lakini tunawezaje kufanya kilimo chetu kiwe cha kibiashara? Lazima tuwe na kilimo na uzalishaji wenye tija. Kwa maana hiyo, maafisa ugani wetu wote, na hili nitaendelea kulisema, maofisini sio sehemu yetu ya kazi. Sehemu yetu ya kazi ni mashambani. Tushuke chini kwa wakulima wetu ambao wengi wanahitaji elimu ili tuweze kuwa na kilimo chenye tija ambacho tunasema sio tu cha kujikimu, lakini vile vile kiwe cha kibiashara ili kuweza kuinua maisha ya mkulima wa Kitanzania.
Taarifa ya kamati ya maandalizi ya maonyesho ikasomwa.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi kanda ya Ziwa Magharibi, napenda nikukaribishe katika viwanja hivi vya Nyamhongolo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanda ya Ziwa Magharibi inaundwa na mikoa mitatu ya Mwanza, Geita pamoja na Kagera. Na haya ni maonyesho ya kwanza kufanyika katika viwanja hivi baada ya serikali kuamua kuwa maonyesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa yagawanywe katika kanda mbili, yaani kanda ya Ziwa Magharibi ambayo ina mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, na kanda ya Ziwa Mashariki ambayo ni ina mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho na sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi kwa mwaka 2018 yamehudhuriwa na wadau wapatao 330, kati yao wakubwa na wakati wako 80 mpaka sasa hivi, na wadau wadogo wako 250. Lakini tunazo mamlaka za serikali za mitaa ambazo mpaka sasa zimefika ziko 12.
Washiriki katika maonyesho hayo ambao ni wakulima, wafugaji, wafanyabiashara pamoja na wadau wengine wote wa maonyesho haya wakapata fursa ya kuonyesha kile kinachowafanya uwepo wao hapo.
Bado na mimi ninazungumzia wale wakulima wangu wa Tanzania wanyonge wa kawaida ambao na wenyewe wangependa wajiunge kwenye hii tasnia ya horticulture na wenyewe waanze kwa kuzalisha na kupata kingi. Lakini kama wanaanza kwa hiyo bei, kwa mfano mtu 100,000 hana ili apate milioni 10 anafanyaje? Na anahitaji mbegu ambayo ni improved. Kwa hiyo lazima muweke program ambayo pia itakuwa ni ya kuwasaidia wanyonge wakulima hawa wanaoanza. Tumekuja kwenye vipando, lakini ungeleta tu hapa.
Jamani, naomba vile viazi vya njano.
Nyinyi bodi ya pamba
Wangetusaidia ili wakulima wetu sasa
labda niseme tu hivi kwamba maana ya maonyesho ya Nane Nane ni kutoa elimu kwa umma. Pamoja na kwamba kuna bidhaa zingine zinauzwa, lakini sehemu kubwa inawakutanisha wakulima kutoka maeneo mbalimbali, wavuvi, wafugaji, kwa sababu wananchi wanakutana sehemu moja kwa wakati mmoja. Lengo la kwanza ikiwa ni kutoa elimu kwa umma. Sio tu kuweka kudisplay tu zile bidhaa. Kudisplay ni sehemu ya kutoa elimu kwa umma. Lakini tunapokuwa na mashamba darasa kama haya kwenye site kama hivi, maana yake ni kwamba tunafanya kazi kwa vitendo.
Upande wa burudani pia, sherehe hizi za maonyesho ya Nane Nane zitafikia kilele hapo tarehe 8 mwezi wa 8, Ambapo kitaifa maonyesho haya yanafanyika mkoani Simiyu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Edmund Ruta, Barmedastv.